Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni mara tu baada ya Ricardo Momo kufanya interview pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham. Na kama unavyoelewa kwamba kipindi cha Mashamsham bwana pale huwaga kuna watu mbalimbali huwaga wanakuwepo kama vile Juma Lokole ambaye ni host wa hicho kipindi, pia vile vile Idris Kitaa, bila kumsahau bibie mpya kabisa ambaye amekuja kukava nafasi ya Dida. So issue ambayo imehappen bwana ni kwamba katika kipindi hiki bwana huwaga wanazungumza mambo ya maisha ya kila siku hususan mahusiano, na tunafahamu kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo vinavyoendelea. Inasemekana kwamba last time ambapo Zuchu alivyokuwepo katika kipindi cha Mashamsham ni kwamba Juma Lokole hakuwepo, alisema kwamba anaumwa, lakini kwa mujibu wa Zuchu alizungumza mambo mengi sana kumuhusu Juma Lokole, akidai kwamba kama kuna sehemu ambayo alikuwa amemkosea basi anaomba amsamehe, yaishe haya mambo ya hapa duniani tunapita. Kikubwa zaidi ni kwamba tunapoelekea ni akhera, na huko haijalishi ni nini ambacho ulikuwa nacho huku duniani, bali inatakiwa tu ufanye amali njema. Kwa hiyo wao wakiwa kama vijana wa Kiislamu wasameane, kitu ambacho kilionyesha kwamba kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Juma Lokole na bibi Zuchu. Umeona bwana eh? Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hivi karibuni pale Wasafi wamemkaribisha Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Ricardo ameenda pale amefanya interview na moja kati ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na Juma Lokole ni kuhusiana na situation ambayo inaendelea kumhusu Diamond Platnumz na bibi Zuchu. Umeona eh? Na situation yenyewe ni kuhusiana na swala la Zuchu, yeye anatamani sana kupata ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz, jambo ambalo Diamond mwenyewe anaonekana kwamba hayuko tayari. Umeona eh? Diamond mwenyewe anaonekana kabisa kwamba hayuko tayari kuwa katika ndoa na Zuchu kivyo vyote vile. Umeona? Kwa hiyo Juma alimuuliza Ricardo kwamba je, ukiwa kama kaka wa Diamond Platnumz umeshawahi kukaa na mdogo wako ukamuuliza au mkakonsida jambo ambalo Zuchu anatamani litokee kati yake yeye na Diamond, yani kwamba kuwepo na ndoa. Je, Ricardo aliulizwa na Juma kama alishawahi kuzungumza na Diamond kwamba amuoe Zuchu? Sasa kwa mujibu wa Ricardo Momo, kama tunavyomfahamu kwamba Ricardo bwana ni mtu ambaye ana busara sana. Katika vijana ambao wana busara sana katika familia ile ya WCB, basi Ricardo ni namba moja. Kwa sababu hata hilo swali alivyoulizwa moja kwa moja akasema kwamba mtoto kijana kama kijana anaweza akawa anaamriwa kufanya chochote kile katika maisha yake iwapo kama yupo katika himaya ya wazazi wake, lakini iwapo kama hayupo tena katika himaya ya wazazi, yeye mwenyewe ndiye ambaye anaweza kuamua chochote kile kwenye maisha yake. Yani mpaka hapo ilikuwa imeshaeleweka kwamba Ricardo Momo alikuwa anasema kwamba yeye hawezi kumshauri chochote Diamond kwa sababu Diamond anaweza akafanya maamuzi yake yeye mwenyewe, kwa sababu sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, anajitegemea, anajitambua na anajua nini ambacho yeye anakihitaji katika maisha yake. Kwa hiyo Ricardo alijibu hivyo akiwa ana imply hivyo kwamba Diamond hawezi akaamuliwa, akifika muda wake mwenyewe akaona kwamba ni sahihi kuoa, basi ataoa na atamuoa yule mwanamke ambaye yeye mwenyewe anaona kwamba anamfaa. Umeona bwana. Kwa hiyo jambo lilikuwa hivyo kiurahisi kabisa, Ricardo alikuwa amelijibu. Umeona bwana, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo Juma Lokole aliyatumia, akasema kwamba Zuchu bwana, huko nje watu wanamsema sana kwamba anang'ang'ania ndoa, wanamuita king'ang'a kwa sababu anang'ang'ania ndoa, japokuwa Diamond yeye mwenyewe haonyeshi kwamba yuko tayari kuingia katika ndoa. Umeona? Sasa nadhani hilo neno la king'ang'a Zuchu kulisikia hakupendezwa nalo, na ndio maana akaja akajibu katika ukurasa wake wa Instagram. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe amemind, hajapenda, na kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba ebu, akaposti ile video, yani kipande cha ile video ambayo kaka wa Diamond ambaye ni Ricardo Momo alikuwa anafanyiwa mahojiano pale Wasafi, akaandika kwamba ebu naomba nitoe tamko, sina haja ya na wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi pia. Sijawahi kumshikia bastola wala kumteka. Ana haki ya kwenda kokote kule anakaporidhika. Maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya kabisa ya kudiscredit na kutafuta comments na like barua.
yenu ya wazi na likes barua yenu ya wazi. Ameandika hivyo Zuchu. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao Zuchu ameuandika kuhusiana na hiyo interview. Hajapenda kaka wa Diamond kuhojiwa kuhusiana na issue ya kwamba eti Zuchu yeye ana force ndoa kwa Diamond. Kwa hiyo Zuchu hii issue naona kwake yeye huaga anachukuliaga sensitive sana na hajaipenda hata kidogo. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumuandama watu wote, taasisi nzima, kipindi na vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe ni birthday yake, mtatafuta tu namna mniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, waambieni hao mnaowataka nyinyi na wenyewe nao pia wamng'ang'anie, tuone. Kubwa sijaliona. Nazaliwa mama yangu tayari ni maarufu, hamumuoni hamumuoni. Aha. Kumaliza rekodi wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama ntamfuata na mabomu. Stupid nonsense. Hebu choreni mpaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione this time. Napelekwa mbwa mahakamani kutwa ndoa. Umeona eh? Ameandika hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Zuchu amesema kwamba anataka ampeleke mtu mahakamani kuhusiana na hivi vitu vya kumzungumzia yeye mara kwa mara kuhusiana na issue ya Diamond, maana hata kama ikiwa ni siku ya birthday hawatatafuta tu sababu ya kuja kumuingiza Zuchu humo kuhusiana na issue ya ndoa kwamba hajaolewa. Umeona bwana. Kwa hiyo Zuchu hii issue naona amekuwa fed up, amechoshwa, amekerwa haswa, maana mpaka raundi hii ameamua kumchana Juma Lokole kwamba hajapenda hiki kitu cha kuhoji kila mtu ambaye anahusiana na Diamond kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamond ambayo bado haijatokea. Kwa hiyo hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba msanii Zuchu ameonyesha kuchukizwa na mahojiano aliyoyafanya kaka yake Diamond Ricardo Momo pamoja na Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM. Kupitia Insta story yake Zuchu ametoa povu. Kwa mnasema bwana Zuchu ametema povu kwa kaka wa msanii Diamond kuhusiana na kuolewa. Kupitia Insta story yake Zuchu ndiye aliyosema kuhusiana na mahusiano yake na Diamond. Dada ana mdomo huyu. Si alituambia kwamba tumwambie Dai amuoe huyu au amesahau mapema kabisa. So kuna peji nyingi sana kiukweli zimekuja kulizungumzia hilo na almost kila peji leo ukipita huko mtandaoni unakutana na habari hiyo hiyo ya Zuchu kusema kwamba hana shida ya kuolewa na Diamond, watu waache kumuongelea, na this time around anaweza akampeleka mtu mahakamani, na hajapenda kitendo cha vipindi pale WCB Wasafi kuwa kila mtu anayeenda wanamhoji kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamond ambayo haijawahi kuonekana kwamba ina ishara yoyote ile ya kutokea anytime soon. Kwa hiyo wadau wameshangaa kwa nini Zuchu amepanic kiasi hichi, lakini ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.